Sawa. Kole Mustafa, mambo?
Yes. Mambo freshi.
Tumekawiana.
Tumekawiana kabisa, lakini finally tumepatana.
Ehe.
Mbona leo ni Wednesday, but mashabiki wameturn out vizuri.
Ehe. Ehe.
Ingawaje game ilikuwa away, but umeona namba venye imekuwa.
Ehe.
Inamaanisha watu wanapenda ball.
Watu wanapenda ball. Turnout so far being a midweek hatuwezi complain.
Hatuwezi complain.
Na ilikuwa game ya away.
Ilikuwa game ya away.
Yes.
Alafu sisi kama mafano FC tumekuja wengi, tumeleta Nairobi United pesa.
Ehe. Tumewaletea hapa kitu
Lakini tumechukua point 3.
zenye tulitaka.
Si hatutaki do.
Eh.
Tunataka tu point 3, hawa chukue do, sisi tuchukue point 3.
Ehe. Point tatu ndio ilikuwa muhimu.
Hiyo ndio ilikuwa kitu ya maana kabisa.
So Mustafa, tukikuja kwa game.
Yes.
Game ya juzi, the Ingwe Derby, ilikuwa ngumu sana.
Yeah, ilikuwa ngumu.
Tukapoteza points.
Yes.
But leo watu walikuwa na expect hii game na Nai Boys wamekuwa form. But sasa tumezima hiyo nyota yao.
Yes.
What do you think of our team so far?
Naweza sema for instance last game against Homeboyz, hiyo game ilikuwa ngumu because hiyo ni Ingwe derby. Alafu kuna ile pride ya ile Mluya versus Mluya.
Kiburi ya Mluya wenyewe.
Unaona? So Mluya wale Kenya mzima, alafu Mluya wa Ushago.
Wa ushago na mjini eh.
Unaona? So ilikuwa ni bragging rights.
Eh.
Homeboyz walishinda tupiga boya mapema dakika ya pili kashinda, lakini leo tuliprove a point.
Eh. Eh.
Hata ukiangalia kwa hiyo the statistics za game ya leo, actually FC was the better team.
Yes, we are the better team.
Umeona coach amefanya tactical changes, amefanya changes mingi.
Yes. Yes.
Ukipata pale defense mtu kama Luango amechezeshwa kama central defense.
Okay. Na amecheza game fit sana.
Perfect.
Amecheza game poa because I can't recall the last time he started a game, but leo amekuwa like amecheza kama huyu namba ni yake daily.
Ametoka injury. Yes. Yes, ametoka injury, amekuja, ameperfect, amecheza vizuri. Ingawaje pia tunamwombea pia apone, alitoka kama kuna injury toward the end, lakini Luangu alikuwa outstanding.
Eh? Eh. Okay.
Ukiangalia mtu kama Ovella amejaribu kwa sehemu apiti, akakuja juu kwa Nyongesa bado apiti.
So defense ilikuwa solid.
Defense ilikuwa solid.
Eh.
Kesi pale nyuma ametulia, amecontrol tempo ya pale nyuma, game ilikuwa balance vizuri.
Okay. Eh.
Ukiangalia Naiboys juzi amepiga Shabana Gusi bao 3
Gusi, Gusi. Na Shabana walidominate Shabana kila position, yes.
kila kitu, unaona?
Eh.
So walikuja hii game, hata mimi by the way kuja hii game nilikuwa zile za wacha nione venye Naiboys wanacheza because walikuwa threatening
Wanacheza. Keep in mind wamefanya signings and they are the only team that is representing the country in CAF.
in CAF. Yes.
So they have some of the best players in the region.
Yes, right now actually wako na one of the best players.
Eh.
Hata ukiangalia jana walisign player mzuri kutoka Rwanda, huyo Kiza.
Kutoka Rwanda. Yes.
Yeah, he's a very good player.
Eh.
Lakini tuliwaprovia point. Yeah, sisi kama FC we proved a very big point. Sisi don't fear una sign nani. Sisi tutatumia wale wenye tuko nao.
Yes.
Wale wenye tuko nao wanawapiga our own.
Our own.
But as at now tunaomba tu technical nini yetu watafutie player wawili wazuri.
Maplayer wawili wazuri.
Central defender mmoja mzuri.
Eh.
Tunataka Casey.
Akwe experience ama akwe upcoming experience.
Yes, experience, experience, tunataka experience.
Eh.
Tunataka Casey aende mbele.
Acheze number 8 ama number 6.
Yes, a break kwa hizo defense. Casey anajua ku understand game, anajua ku break kwa defense. Anajua ku understand tempo ya game. So tunataka defender mmoja solid, experienced, alafu ukuwe number 10 sure.
Because so far hiyo number 10, between Taiso na Madada na Omune, none of them ameprove like ule tunaweza rely
Hawaja prove like, yes, hawaja prove like ile like neza supply ball kwa number 9, neza supply ball kwa striker. So we need that a very clinical number 9.
Na number 10.
Na, not number 9, number 10. A very clinical number 10.
Number 10.
Afanye nini? A supply ball striker because we have strikers.
And do you think that is the reason? Because yes, we are not conceding, but we also are not creating enough.
You're not getting enough, you're not scoring a lot of goals.
Yeah.
Like game ya leo, hao jamaa tumepiga bao 4. Ukiangalia Senyonjo amepoteza chance mbili clear.
Uh-huh.
Mbili, two clear chances alipoteza.
Uh-huh.
Ukiangalia pia towards the end tumepoteza pia chance. Inamaanisha this game tungekuwa na game plan nzuri ama tungekuwa na number 10 nzuri, tungekill na bao 4.
So talk about it because hiyo sasa venye kuko tuna hapo sasa tumerudi on top of the table. But do you think we have that the cutting edge ya kwenda towards the to finish the table, tumaliza kabisa to maintain hiyo number one, because challenge ziko sana hapo hivyo. Keep our mind, Gor iko hapo, hii Nairobi United, they are pushing.
Aya, Kenya Police bado wako. What do you think we need to do to maintain your number one post slot?
I said something yesterday. If you need to win the league, lazima ukuwe na consistency. Lazima tushinde games in a row. Kuna kitu Arsene Wenger alisemanga akiwa coach. If you lose the first match, the second match, there's a probability that you lose the third match. Unaona?
Yes.
Akasema kitu kingine, you'd rather lose one game and win three than drawing three games. Unaelewa? So, kitu sisi tunaomba from our team, our technical bench, consistency. Wacha tu win games zikifuatana. Tu win hata game tatu zikifuatana. Trust me, utaona tuko tumeweka gap yenyewe hatuwezi patikana. Hii ligi ya sasa ukiweka gap ya 5 points, hakuna ndo anakupata.
5 points.
Because hizi timu zote hazina ile consistency. Unaona? Ukiangalia Naibos walikuwa na 4 games in hand.
Yes.
4 games in hand, si ndio? Ndio hii moja tumepunguza na tumewalima.
Tumepunguza. Tumewalima.
Unaona? So inamaanisha hakuna consistency.
Hakuna consistency.
Hata kama kuna game in hand, it does not guarantee you that you will win that match.
Okay.
So the only best way tunashinda hii ligi, consistency.
Consistency.
Consistency. Wacha tushinde games zikifuatana. Tushinde tu game tatu nne zikifuatana in a row.
In a row.
Out of the tushinde game, out of five games we lose one match, we win four. Trust me, we'll win this league. But tukishinda, to lose, to draw, we are dropping a lot of points. I'd rather we lose one match and we win four games.
Talk about winning. The next one is a fixture. The coming fixtures. We are up against one of the most toughest team in the name of Tusker. Walianza ligi wakiwa vibaya, lakini sasa wako form. What do you think about it?
Tusker tusumbua sana. Tusker tusumbua sana, si uongo. Tusker huwa threat kwa FC, but this is a new regime.
This is a new regime.
We trust in the office. The players wako na morale, they are paid well, they are paid early enough. We believe they'll be up to the task. That is what one thing that I believe. And on Sunday tunakunywa bia, tunakunywa Tusker, tunakunywa Tusker. Sunday tunakunywa Tusker.
Sawa, thanks. Acha tumalizie hapo.
Sawa.
Okay.